Muda wake umeisha. Utaenda na wengine, utafika nao mahali, nao pia watakuacha, ila yuko mmoja ambaye hatakuacha, ni Yesu Kristo. Yeye atakuwa na wewe mpaka mwisho. Acha tu apungue, hakuna shida. Waoga, Biblia imeandika kabisa, waoga hawaingii mbinguni. Yaani kundi la waoga, waasherati, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu wapo kwenye kapu hili moja. Sijui wewe ulikulia kwenye mazingira gani, lakini kijijini kwetu wakati sisi tunakuwa tunasoma shule ya msingi tulikuwa hatuna umeme. Na nilikuwa naogopa kutoka nje usiku, natumwa, unakumbuka nyumba za vijijini, jikoni ni huku alafu kuna upande ule mwingine. Kwa hiyo mama hapo amepika, baadaye nakwambia nimesahau kitu fulani, nenda ukanichukulie. Ukiangalia nje giza. Na unajua kwenye giza kuna mauzauza ambayo hayapo. Mara unaona mtu amekatiza wakati hata hayupo. Nakumbuka kuna siku mvua ilinyesha kule kijijini, mvua imenyesha, kwa hiyo kuna lile giza zito kweli kweli. Mama akanituma. Nilipata wakati mgumu sana. Nikafika kwenye mlango nikasimama. Nashangaa mama anaita, "We hurudi tu." Sasa ukiitikia hapa najua kwamba ulikuwa umesimama hapa. Nikawaza hivi natokaje? Nikatoka. Kumbe baba ananitazama. Akanitazama. Akaja taratibu. Akanikamata, akanisukumiza kwenda huko nje. Aya, kaliwe huko nje. Lakini alivyonisukuma mara moja ilinijengea ujasiri, nikajua kumbe hakuna kitu ambacho nilikuwa nakiona. Na ni kweli nilikuwa naona kuna watu wanakatiza na hivi unajua siri ya Daudi ni ujasiri. Mtu mmoja anaweza kusema hapana, ni ile anointment aliyowekewa. Kuna watu wako anointed lakini hawako tayari kutumia anointment. Mungu alishakupaka mafuta tayari, lakini kwa sababu ni mwoga huwezi kutumia. Daudi alipofika pale, cha kwanza alichosikia yeye, aliposikia tu ile makelele ya yule jamaa. Jamaa lina nguruma na Goliath nyinyi mnafahamu, tulilisoma hapa vizuri, Kiswahili cha kisasa kimeeleza. Ni jamaa likubwa lina vidole 6. Yaani kwanza ukisikia tu napambana na jamaa lenye vidole 6, vya mikono 6, vya miguu 6. Kwanza unauliza likoje? Sema lina vidole 12 jumla. Hapana. Alafu unasimulia unaambia bwana mkuki wake kile kincha cha juu tu kina kilo 1.5. Alafu hapa alipojifunga hapa hiki ambacho kinamzuilia ni kilo 50, mfuko wa simenti. Hata hujaangalia urefu wake. Daudi alivyokanyaga cha kwanza tu amefika pale kuleta vile vitu, akasikia jamaa linatukana. Akauliza, huyu nani ambaye anatukana hapo nje? Kwanza kitendo cha kuuliza ni ujasiri. Jamaa wakamuita pembeni akamwambia, bwana mdogo, usicheze. Kuna ndume iko hapo, yani siku 40 hapa, hakuna anayemsogelea. Subiri hapo kwenye akili yako, usiwe na papara ukisoma Biblia. Ujasiri wa Daudi ulitoka hapa. Aliuliza maswali yafuatayo. Anasema, mtu ambaye atamuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa atapata nini? Hiyo sentensi ukikimbilia kwa haraka hutaelewa jamaa anamaanisha nini. Daudi anamaanisha hivi, huyu bwana kinachofanya nisimuogope, hana Mungu. Haleluya. Ndio maana ya huyu Mfilisti asiyetahiriwa, hana utakaso huyu, hana Mungu huyu. Yaani hivi wewe nitazame, niangalie wewe uliko hapa. Kinachokufanya umuogope yule mtu ambaye amekutesa pale ofisini siku zote na wakati hana Mungu ni nini? Wewe unaogopa. Oh pastor, nafanya biashara hapa na hawa walioko hapa kila siku wanachoma udi, kwa hiyo unaona wateja wanaenda kwao. Unamuogopaje mtu ambaye hana Mungu? Unaogopaje mtu ambaye anatoa kafara za kuku wakati wewe una kafara ya Yesu Kristo? Unaogopa nini? Amekutishia, amenuiza vitu kwa watoto wako, ndio. Ametamka watafanikiwa, ndio. Lakini una habari Kristo ametutoa katika laana ya Torati. Unaogopa nini wewe? Mnakumbuka ile story ya yule mtoto ambaye niliwasimuliaga hapa, wale ambao mlikuwepo, yule mtoto ambaye mwenzake alimfuata tu, ni kule nilipokuwa kwenye makambi huku Tarime. Mwenzake amemfuata akamshika tu kichwa, akamwambia nimechukua akili zako. Na kweli kuanzia pale mtoto ameanza kufeli. Simple, akaanza kufeli, anaanza kufeli, ana darasani anasinzia. Nimeenda kwenye makambi ndio wananifuata pale na bibi yake. Kana nisimulia, kanalia, kaanza pastor mimi nahangaika sana, nikamwambia usiwe na tabu. Hii vitu ni rahisi sana. Sasa mimi nitafanya, nikamwambia leo sikuombei na kufundisha cha kufanya. Aliyekufanyia vile si mnasoma naye ndio. Nikamwambia na wewe nenda. Kamshike kichwa. Mwambie nimechukua akili zangu alafu jishike hapa. Simple. Hamjaangalia Biblia inasema wana wa giza wamekuwa na akili kuliko wana wanu. Sisi tunashambuliwa, tunalalamika badala ya kujibu mashambulizi. Leo amenisemesha hivi, leo sijui itakuwaje. Unaonyesha udhaifu. Sisi sio dhaifu. Ufalme tulionao una nguvu kuliko wa kwao. Tuonyeshe kwa vitendo. Akisemea vibaya biashara yako, cheka. Cheka kabisa, mwambie umesema kwa taarifa yako nitauza mpaka utoe machozi wewe. Tena kuna saa mwambie kabisa, kuna saa utakuja hapa kuniuliza. Sasa shida ya kwenu iko hapa. Masharti ya imani anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ila asione shaka nafsini. Shida, nitakusomea Ellen White anachokisema hapa. Anasema hivi kwenye kitabu kile cha maombi. Ellen White anasema tunaomba kingine lakini tunaishi kingine. Yaani maisha yetu hayapelekani na maombi tuliyoomba. Maana yake ni nini? Unatamka imani mdomoni lakini wewe utakuja hapa utaniuliza. Mwisho bado sasa wakienda wakichoma ubani zaidi mimi nitaenda wapi? Acha woga. Haleluya. Acha woga. Hivi ninavyowafundisha nenda kaviingize kwenye vitendo. Haleluya. Nenda kwenye biashara yako pale, tamka kabisa. Tamka. Nilimuomba ruhusa huyu bwana leo kwamba nitatumia kisa chake, alinigusa. Kuna kijana mmoja ambaye namsema sana, ni kinyozi, yuko nje ya nchi, lakini mpaka hivi tunavyoongea hapa kwenye field yetu anajenga makanisa haya. Kinyozi. Ananyoa, anasema mpaka mkono unauma wateja walivyo wengi. Sasa juzi kuna kijana wewe wa kwetu, huyu anajenga makanisa mawili hapa kwenye field yetu, sio msabato, mnielewe. Lakini ana urafiki na kijana wetu mmoja wa Kisabato. Sasa kijana wetu wa Kisabato akaenda pale kwenye hii biashara yake. Alipofika pale akagundua huyu jamaa kuna kitu anafanya. Na hivi ni vitu ambavyo huwa ninavifundisha kila siku kwenye Mahubiri TV. Wale wenzetu wengine wakisikia wanaingiza kwenye vitendo. Akamwambia, unafanya vitu gani? Anasema hii ndio siri yangu hii. Na moja anayofanya ni hii. Akishafunga kazi yake wakati anapoondoka, naongea na dada yangu anayeuza biashara ya chakula sasa. Wateja wameshamalizika wanaondoka. Anapiga magoti. Anamwambia Mungu, hii biashara ni ya kwako. Tuko sawa sawa? Kwa ajili ya ufalme wako. Kila mtu aliyenyoa hapa umbariki. Kwa wewe muuza chakula, kila mtu aliyekula chakula hapa umbariki. Tena yule kijana anaongeza, hata kama alikuwa na magonjwa afanye nini? Alafu baba umkumbushe hii saluni arudi tena nywele zikiota. Hivi mnajua ndivyo wanaofanya wanaonuiza wale wa upande wa pili. Ni hicho hicho wanachokifanya tu, hiyo hiyo. Ila ni kwa sababu wananiuiza kwa miungu yao. Yule bwana kabla hajafungua saluni yake, wateja wamejaa. Wako hapo. Wanasubiria wengi. Mungu akampa funzo lingine wakati ndo anaanza kufanya maombi, yani kuweka biashara kwenye maombi, biashara maombi. Na wewe nakwambia mfanyakazi, kazi yako iende na maombi, kazi iende na maombi. Mungu akamuingiza kwenye funzo moja. Asubuhi ameamka akasema, malaika wa biashara wawe na mimi. Kuna malaika katika kila kazi. Haleluya. Sasa ananiambia kilichomshangaza, akienda kazini, badala ya kwenda straight kazini kwake, akawa anatembelea saluni za wenzake. Lakini akifika kwake wateja hamna. Mwisho akagundua kila alipokuwa anakanyaga wateja wanaongezeka. Ndipo Roho Mtakatifu anamsemesha, ukiomba nenda kazini kwako.
Kwa hiyo akawa anatoka nyumbani baada ya maombi straight kazini kwake, ndipo anaona wateja wanamiminika hapo. Ninafurahi sana. Mungu ni shahidi ndani ya moyo wangu, ninachokisema kinatoka katika uvungu wa moyo wangu. Ninasikia raha nikiona wacha Mungu wanamiliki uchumi bila kumpigia magoti shetani. Nasikia furaha. Nasema hiki ndicho ambacho tunataka hiki. Lazima upande wa pili wajue kwamba Mungu wetu tunayemwabudu anaweza kutubariki bila kutoa kafara. Kafara Yesu inatosha. Huna haja. Nenda kwa ujasiri, tamkia biashara yako. Sasa wewe tabu yako unafika pale. Ada za watoto nitatoa kweli ada hapa kweli hapa? Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Yule mwanamke mjane ambaye watoto wake ilikuwa wachukuliwa utumwani kwa sababu ya deni la marehemu mume wake, Elisha akamwambia, una nini nyumbani kwako? Na mimi nakwambia una nini nyumbani kwako? Una mtaji mdogo, nenda na mtaji huo huo, Bwana aubariki mtaji wako. Acha kwenda kwenye interview huku umejilaani. Sasa ile unafika kwenye interview ukipiga macho unakuta kazi 10, walioitikia 800. Sasa ngoja tu tufanye kutimiza nini? Hatuendi hivyo. Mungu atusaidie sana. Ondoa uoga. Hicho ni kitu cha kwanza. Siri ya ushindi wa Daudi ilikuwa ni ujasiri. Haleluya. Na iko hivi, usitazame ukubwa wa Goliati, angalia ukubwa wa Mungu wako. Hivi alikuwa anasoma Maseko nadhani kwenye somo la sadaka kama sijakosea, mtanisahisha ikiwa nimechanganya mafaili. Lakini katika vitu vilivyosomwa hapa ni kumtaja Mungu. Hapana, ni dokta hapa wakati unasoma wito wa ibada. Ilikuwa ni Zaburi ngapi ile uliyosoma? Ile Zaburi imenigusa sana. Inamtaja Mungu kuwa mmiliki wa kila kitu. Anasema kwa kuwa milima ni ya kwake, kwa kuwa kila kitu ni cha kwake, kila kitu ni cha kwake, kila kitu ni cha kwake. Muabudu huyu Mungu. Unapotoa zaka yako na sadaka yako, watoto wa Mungu, hii ikusaidie. Unapotoa zaka na sadaka, wakati unakuja hapa mbele kutoa zaka na sadaka, sikiliza, usitoe zaka na sadaka kama kutimiza wajibu wa utoaji wa zaka na sadaka. Kuna siri katika matoleo. Matoleo siku zote ni eneo la kukutania. Imeingia? Mganga wa kienyeji anapohitaji akusaidie ili ukutane na zile spirit zake, lazima utoe kitu, kuku au hata fedha kidogo. Ndugu zako wale ambao wanakuambia mambo yako hayaendi, kwa hiyo lazima tukusaidie, unakumbuka wanakukazania wakwambia nipe tu jina lako niandike tu, au inatakiwa ni ruhusa, uruhusu tu kwamba peleka jina langu au peleka picha yangu. Matoleo ni meeting point, ni sehemu ya kukutania. Mimi ninapotoa zaka na sadaka, iwe ni kwa njia ya M-Pesa ile ya kutuma moja kwa moja, iwe ni ya kutoa hapa, kitu ambacho nafanya kikusaidie, ninafanya ibada. Ile ni ibada. Mnakumbuka andiko linasema muabudu Mungu kwa mali zako. Kwa hiyo unapokuja hapo katika kuabudu, nini kinafanyika? Unamwambia Mungu hivi, mali zote ambazo ninazo, biashara ninayofanya, ninakuja kukiri mbele yako, wewe ndiye uliyenipa. Siwezi kuzilinda, wewe ndiye unayelinda. Weka hapo papo. Hapa Iringa hapa, babu mmoja ameuza, ni Iringa huku ndani ni Mafinga. No. Ya Mafinga. Ameuza miti yake ya kutosha. Akawaambia wale watu ambao wamenunua shamba lake la miti, msije siku ya Sabato, ni siku yangu ya ibada. Wale jamaa kwa ujeuri wao wakaja kuchukua miti, maana tumeshakulipa hela. Kumbe mzee watu anamwabudu Mungu, na katika kila anachokipata yeye anamtolea Mungu kama ibada. Wakaja wakachukua ile vipande vya miti vile wakajaza kwenye gari lao vizuri kabisa siku ya Sabato. Wanapiga starter, gari ilikuja kuzimikia pale ambapo mzee ndipo anapopitia akitoka kanisani. Kaja akawakuta hapo. Bwana mzee akawaambia, jamani, niliwaambia. Sasa na mimi nawaambieni hiki, nendeni mkakifanyie kazi, na siku Mungu akikutendea usinyamaze. Siku ya meza ya Bwana toa ushuhuda.
Mungu alichokutendea. Nyinyi wafanyabiashara wote mnaonisikiliza hapa, kila unapochukua kile kiwango chako cha kutoa zaka na sadaka kanisani, unapokuja hapa, kwanza unapokichukua pale ofisini kwako, sijui wewe unatoa kwa mfumo gani, unajua wewe mwenyewe, lakini mwambie Mungu, tamka ya maneno kabisa, mwambie Mungu, ninafunga ofisi yangu, ninatoka, ninaacha malaika hapa wa ulinzi. Malaika mmoja kazi yake ni kukaa nje kupiga mkwala wa hofu. Unashangaa watu wakifika tu pale kuna woga unawashika, hata hawaelewi kuna kitu gani. Na ukija hapa, toa zaka yako na sadaka yako vizuri kwa moyo wa ibada kwa Mungu na kuabudu, utaona matokeo yake. Haleluya. Vaa ujasiri. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. No, kabla namba mbili andika tu ili fungu utalisoma wewe mwenyewe nyumbani. Hofu ni roho. Hiyo sio namba mbili, ni kitu tunakuongezea kwenye hiyo. Hofu ni roho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaletwa, ni roho inakuja. Andika Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7. Lakini zingatia hili tena. Kwa vile roho ni hofu, hofu ni roho, inapokuja kwenye maisha yako inafungua milango ya roho nyingine chafu. Na kwa kuwa ujasiri pia ni roho ya kimungu, unapokuwa na ujasiri baraka zinafunguka. Haleluya. Sasa ndipo uandike namba 2. Usitawaliwe na mafanikio ya sasa. Ukishaiandika hiyo nitazame. Maana nikimaliza hiyo na ya tatu tunafunga tunaondoka. Usitawaliwe na mafanikio ya sasa. Kuna watu hapa mnaniangalia. Mungu amekusudia kuwafikisha zaidi ya hapo mlipo, ila mmebweteka. Mafanikio ya sasa yamekufanya ujisahau. Wakati Gideon amechukua jeshi akatoa wenye hofu, alifuata kundi la pili akasema twende kwenye maji. Mungu akamwambia utakaowaona ambao wanakunywa maji kwa kurambaramba kama mbwa, weka wapi? Utakaoona ambao wanachota, weka pembeni. Wale ambao walipiga magoti, wamepiga magoti hivi, wanakunywa maji wakati wanapiga magoti, Mungu akasema hao hawafai, rudisha kwao. Ila kuna ndume ambazo zilikaa mkao, zenyewe zinachota namna hii. Yaani ziko style ya kwamba chochote kinachotokea. Hivi wewe umepiga magoti pale chini, unakunywa maji kwa kupiga magoti, si unapigwa rungu dakika 0? Nisikilize hapa. Ukifikia kwenye level fulani ya mafanikio, omba macho ya kiroho, kwa sababu hapo ndipo kuna anguko lako. Na wengi ambacho kinaangusha watu kwenye hiyo level ya pili ni karoho ka kiburi na kujiona umefika. Mungu hawezi kukuongeza kitu kama bado una roho ya kiburi. Ziko njia nyingi za kumaliza kiburi. Nimeshasema moja wapo hapo. Moja ni kuwa msaada kwa wengine. Toa misaada, inaua kiburi. Lakini cha pili, kuwa na tabia ya kufunga na kuomba. Unavyopanda sana ndipo uombe sana. Ukifanikiwa sana katika biashara, omba sana. Ukipanda cheo kule serikalini sana, ndipo ufunge sana. Kila unavyoona unafanikiwa katika shule kule chuoni, omba sana. Hapo ndipo unatakiwa maombi yawe mengi sana. Iko hivi, hakuna mtu anayeshambuliwa ambaye hana kitu cha kusababisha ashambuliwe. Hujanielewa? Shetani hapigi vita isiyolipa. Akikuona kama una kitu ndipo atakushambulia. Akikuona huna kitu. Yaani kuna watu unafikiri wana amani, sio kwamba wana amani kwenye maisha yao, ni kwa sababu hawajathubutu kupambana. Kwa hiyo shetani hata anawatazama anasema huyu sina shida naye, ngoja akae hivyo hivyo. Yaani wazee wa kanisa ndio wanaelewa hili zaidi kwenye maisha yao. Siku umechaguliwa kuwa mzee wa kanisa, ndipo unaona matatizo yanaanza kuongezeka. Mara kuna shambulio hili, mara unasikia kuna hili. Ni kwa sababu shetani amekuona wewe ni tishio. Ukipanda omba sana. Haleluya. Ukifanikiwa sana omba sana. Kuwa mtu wa maombi. Wengi wetu wakati tunaomba kazi ndipo tulifunga sana. Wakati tuna biashara ziko mbele ambapo kuna mpango wa biashara, mtaji, ndipo ulifunga sana. Ulipopata mtaji ukaanza biashara, umesahau kufunga na kuomba.
Umewahi kuona mtu ambaye unamkuta kanisani kuanzia asubuhi hadi jioni amefunga, unamuuliza unaombea nini? Anakuambia nimekuja leo kumshukuru Mungu tu kwa matendo makuu. Ni wachache ikiwa wapo, wachache. Wengi wakati wa matatizo ndio waombaji. Na Mungu anatajwa kwa majina yote. Mungu wa Israeli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Sikiliza Ellen White anavyosema kuhusu hayo maombi hapa. Narudia tena. You are not required to hold a long controversy with or preach a sermon to God, but with a heart of sorrow for your sins, say, save me Lord, or I perish. Anasema mwambie Mungu mahitaji yako kwa moyo wa dhati nafsini. Hutakiwi kupambana. Yaani kuna watu kwenye maombi wanapambana na Mungu mpaka jasho linatoka kabisa kabisa. Anasema huna haja ya kumhubiri Mungu kwenye ombi lako. Uliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri. Yaani unamwambia wakati ndio ukafanya hayo mambo. Ukagawa bahari ya Shamu. Tazama Baba ulivyonena na Musa. Ngurumo ikatoka, miamba ikapasuka Baba. Yaani unamsimulia vitu alivyofanya yeye. Hey. Mimi nawaambieni ndugu zangu, kama kuna kitu Mungu amefanya simuelewi, huwa siendi kwa ile style ya kujidai, Baba unajua we ni Mungu, kwa hiyo mimi namwambia tu straight, ninakuamini upo, unatenda makubwa, ninakuheshimu, ila hiki sijakuelewa. Nifungue macho, nifanye nini? Nielewe. Una maana gani? Mbona unafanya vitu kama hivi? Kuwa muwazi. Umetenda dhambi, unaenda mbele za Mungu kuomba msamaha, unaanza kujitetea. Baba unajua sisi ni binadamu, bado tuna damu na nyama. Anajua. Eti unajua Mungu nilizidiwa tu. Mwambie straight, nimechemsha. Hapa nimefanya ujinga. Tena mwambie Mungu, hapa ili kosa hili sina wa kumsingizia, ni ujinga wangu mimi, nabeba wajibu. Hapa nategemea neema tu. Ndio Ellen White anasema mwambie niokoe, usiponiokoa na kuisha. Wengine mmeondoka na madhambi yenu, hamkubeba ule msamaha kwa sababu ulienda na vitu vyako vingi. Mungu hataki vitu complicated. Mwambie rahisi tu, nimekosea, nisamehe. Utasikia amani moyoni. Haleluya. Anasema hivi Ellen White. Kitabu hiki ni Our High Calling, kurasa 131 kwa wale ambao mnapenda kuandika hizi dondoo. Kwenye kitabu cha Gospel Workers anasema when men are as devoted as Elijah was and possess the faith that he had, God will reveal himself as he did then. Kama watu wataenda mbele za Mungu wakiwa na imani kama Elia aliyokuwa nayo, anasema Mungu atajifunua kama alivyojifunua. When we plead with the Lord as did Jacob, kama tukiongea na Mungu kama Yakobo alivyofanya, anasema tutaona matokeo ya maombi yetu pale ambapo hatukuona, na power will come from God in answer to. Hakuna matumaini. Tunakutana Jumapili hapa, kanisa zima tumefunga. Bwana muokoe. Njoni muombe hapa, mtaona. Juzi huko nilikotoka nilifundisha hiki kitu tu kwa urahisi sana. Kanisa likachukulia serious. Kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa ambao madaktari wamehangaika Uingereza, wamehangaika sana. Mtaona ushuhuda wake huko kwenye YouTube. Kanisa, mkuu wa maombi kanisani pale akaitisha akasema, mchungaji amefundisha hapa, tufanyie mazoezi sasa hivi hapa. Tuingie kwenye maombi kwa ajili ya mwenzetu. Unajua tuliomba siku ya kwanza, siku ya pili yule dada akaja. Anatoa ushuhuda, analia, anasema madaktari wamepima, wanasema kile kitu ambacho kinanisumbua. Nyie mnitazame ndugu zangu, nyie ni ndugu zangu. Tumewahi kufunga na kuomba hapa kwa ajili ya mwenzetu ambaye ameingia hasara kibiashara, ambaye biashara yake haiendi. Tutaishia kumsema.
Kwamba angalieni siku hizi hata kiatu anachovaa kimeliwa nini. Lakini kuna siku gani tumesema jamani njoni kuna mwenzetu biashara yake haiendi. Mambo hayaendi. Familia yake imeshambuliwa. Hamjaona mashambulio kwenye familia moja? Unashangaa mara mtoto, mara kuna hiki, mashambulio mengi. Tunabakia tu kutazamana na kusemana. Tutoke huko, haya ni mambo ya kizamani. Tuje tumlilie Mungu kwa ajili ya familia za ndugu zetu. Tuje tuombe hapa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Usidanganywe na mafanikio ya sasa. Andika hili fungu, Wafalme wa Kwanza 20 fungu la 22. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Usibweteke kwa kumpiga, atakuja tena. Na wewe usibweteke kwa ushindi wa dhambi uliopata leo. Jipange, maana adui naye anajipanga. Usikubali kubweteka. Naongea na watu ambao ulikuwa na urahibu wa madawa kulevya, urahibu wa pombe, urahibu wa pornography ambao umekusumbua. Mungu amekutoa sasa hivi, unaweza ukashika simu yako na usiangalie pornography. Nachokushauri ni hiki, usibweteke na huo ushindi. Usiruhusu tena marafiki ambao walikuwa wanakutumia hizo linki wakutumie tena. Usiende tena kwenye viringe vya baa. Wanasema ninaenda tu, siku hizi nimeshaokolewa na Mungu amenishindia ile hamu ya pombe, kwa hiyo hata nikienda kule nina ushindi. Usibweteke. Mwakani mfalme wa Shamu amejipanga kuja tena. Usibweteke. Ndugu zangu, baraka za fedha zikija, jua kutunza. Kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya nini? Usile ukasahau. Ukipata cheo usiwatendee watu vibaya, tenda mema. Hawa watu ni mtaji wa kesho. Kuna siku utapigwa chini. Ila umepigwa chini, hawa ambao ulikuwa unawatendea mema ndio wanakuja kukupa hela ya vocha. Wakati ule ulikuwa unawakanyaga, utaona. Mimi namfahamu mtu hapa kwenye hii nchi ya Tanzania aliyeshushwa cheo mara moja. Pop! Mara moja alikuwa juu, yuko chini. Lakini ananiambia, pastor, nimeishi mwaka mzima bila mshahara. Wanaokuja kunisaidia ni watu ambao niliwasaidia nikiwa ofisini. Mtu anakuja aisee, pole, kilo 50 za mchele. Bwana pole, mafuta. Pole, naomba simu yako nitakuingiza kwenye mfumo wa ulipaji bure wa ofisini. Bure. Wengine ile umeshuka pap pap wanakuja. Na watu ni wanafiki. Wanakuja kukusalimia na pole za kutosha. Mtu wa Mungu. Tena wamekuja wawili. Pole, jipe moyo. Wakitoka na kimeumana. Kila position uliopewa, nisikilize mtoto wa Mungu, uko serikalini, mashirika binafsi, Bwana amekupa neema, uko kwenye sehemu fulani, usisahau watu ni mtaji. Saidia, usitarajie kulipwa saa ile. Kuna wengine huko hapo kwa sababu ya maombi ya watu. Kila siku napigwa fitina, kila siku napigwa fitina, lakini kuna watu fulani wanasugua magoti kwa ajili yako. Mungu mweke pale maana anatusaidia. Haleluya. Mashemasi ndio hivyo hivyo. Najua kuna watu wanaudhi kweli kweli, lakini muombe Mungu akupe moyo. Unaweza ukampanga kwenye kiti hapo kabisa na kutazama wewe. Wewe. Mwisho shemasi hasira zinakupanda, anambia nitakunyanyua. Na yeye anakuambia utu wangu wa kale umenyanyuka. Mungu atusaidie sana. Usidanganywe na mafanikio ya sasa. Kula lakini ukiwa unatunza. Ukijua kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya nini? Ya njaa. Tunza, kuwa na tabia kutunza. Namba 3, nyenyekea. Mungu hawezi kumpandisha mtu ambaye ana kiburi. Hiyo ni marufuku. Maana anajua utakanyaga wenzako. Hivi wewe, Mungu ana mpango wa kukupa ofisi kubwa. Sasa hivi amekupa hii ndogo.
Tayari unawaangalia watu kwa jicho la jamani, baskeli tu hatulali. Je, boda? Unajua haya ninayowaambia nayaona kwenye jamii. Kuna siku nilipaki gari mahali, niko ndani na hawajui nipo. Kwenye makanisa yetu haya haya. Na msije mkaanza kusema ni Dodoma kati. Ila niko hapo nimetulia. Basi akaja bwana mmoja, akaja na gari yake kadogo akapaki. Kuna wengine wako pembeni hapo wametulia, ni wamama wanalisha watoto wao. Nikasikia mmoja anamkonyeza mwenzake anambia, "Umeona? Nilisikia wamenunua gari." Anasema, hako hako, anasema eh. Mwingine akaja akasema, "Hatulali, hatulali." Nikwambie hatufanye nini? Hatulali. Kwa nini? Nasema utaona. Iko hivi, nisikilize vizuri, Mungu akusaidie. Kila hatua ya baraka inapokuja kwako, piga magoti, mwambie Mungu, shule ya unyenyekevu inatoka kwako, nifundishe nisije nikachemsha. Haleluya. Niangalie hivi na macho yako mawili, tutazamane, tuongee kirafiki. Kuna wakati ninafunga na sifanyi matangazo, na kitu ambacho namuomba Mungu sana kwenye maisha yangu kila siku namwambia Mungu, niko serious leo siku nzima, nakwambia kitu kimoja tu. Ikiwa unaona kuna chembe chembe za kiburi zinaota ndani yangu, uwa haraka sana. Haraka sana. Maana najua madhara yake. Madhara yake ni haya. Mimi siogopi kiburi, siogopi kiburi. Ego ni sehemu yetu ya binadamu, tumepewa ego. Yaani hiyo tunayo tu. Wote hapa, hata kama hujidai kiasi gani, ego ipo tu. Tunayo hiyo hali ya ku. Siogopi. Ninachoogopa ni huyo anayepingana na hiyo hali. Kama kuna pepo nitamkemea kwa jina la Yesu, hakuna shida. Lakini kiburi kinapingana na Mungu. Mungu ndiye anayekipinga. Utakemeaje? Hujanielewa. Mungu ameamua kukupiga, unakemeaje? Unasema kwa jina la Yesu, anakuambia ndio mimi ninayeshughulika na wewe. Usitafute mwingine, mimi ndiye ninayeshughulika na wewe. Waimbaji, nisikilizeni na nyinyi. Nendeni mkaangalie kwaya maarufu ambazo zilikuja kufa. Kilichowaua ni nini? Wao ndio wakiwa mahali wakionekana, yani kama ni mkutano unarindima, kwaya imekuja, wakawa na kakiburi. Na kwa sababu ni karoho kana wakamata wote automatic. Wote wanakuwa pamoja, mbwembwe zinakuwa ni nyingi. Badala ya uimbaji sasa kwa ajili ya ibada, unakuwa ni uimbaji wa show. Na washiriki wanajua kutujaza upepo. Hawa waone hivi hawa. Mkipanda hapo ni yame. Ukishuka libishwa hilo. Sina maana kwamba kuwapongeza ni vibaya, usije ukaninukuu vibaya. Wapongezeni ni haki. Lakini kila wakipongezwa wajifunze kufanya nini? Mimi kila nikiona ka text kameingia hapa, pap, mchungaji, kwa vipindi vimepangwa vipindi, wako watu wengi hapo. Kipindi changu kapangwa, ni msimu wa baridi, kapangwa wakati ule watu hawaji. Mama mmoja Marekani mweusi akaja, amecheki ile ratiba akaja, maana ile nilipofika pale alinikumbatia kwa furaha, alisema ninajisikia furaha kuona watoto wa Kiafrika mnakuja kusema huku kwa watu, nafurahia watu wajue kwamba na sisi tuna watu. Kumbe nikajazwa upepo. Mungu akasema na mimi nitakufundisha, huu upepo nitautoa. Ratiba imekuja pale, mimi nimepangwa wakati ule baridi ni kali, hakuna watu. Yule mama alivyoiona, na yeye ni wale ukisikia kuna watu ambao wanapenda ule upani ya Afrika, ni huyo mama. Japo ni shemasi. Alivyoona akaja speed, akanambia njoo. Unaona haya majamaa aliyofanya hapa? Yamekubadilishia ratiba. Umepangwa huku muda ambao hauna watu. Na umefanya makusudi. Ona huyu mzungu amempa hapa. Naenda kuambia badilisha, ngambia mama. Acha. Hakuna, hawa ni wakuambiwa, wakibaki watatudharau. Nikamwambia acha. Hii ni mambo ya kiroho. Sasa hivi nikamwambia mama, nakusihi uache, Bwana anajua.
Na kweli ile saa inafika kipindi changu cha asubuhi pap, na mabaridi ya kutosha kabisa. Unajua tumezoea nguo zetu za kawaida, huku natetemeka. Walikuwepo wazungu wawili tena wazee wazee hivi kidogo, walikuwa wamejaa, wengine walikuwa ni ndugu zetu. Nikafundisha nikamaliza. Wale wazungu wawili wale ndio walioenda kuwaambia wazungu wenzao, njoni asubuhi. Pakajaa full kabisa. Mwisho nikagundua Mungu alikuwa ananitoa upepo wa yule mama, maana alinijaza upepo. Wewe ambao unanitazama hapa, Bwana anataka akufanikishe kwenye biashara yako, lakini kuna kakiburi kapo. Mungu anawapinga wote ambao wanajikweza. Petro wa kwanza, Yakobo 4:6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ukienda mahali usipotambulishwa, shukuru Mungu anakutoa upepo kabisa. Mimi nilishawahi kwenda na sijatambulishwa, nikamshukuru Mungu, kumbe ananitoa upepo. Nimeshahamishwa kiti kwenye makambi, nimekaa kabisa, mtu akaja ndume kutoka Tarime akanambia toka hapa, kakae kule, hapa ni kwa wachungaji. Na mimi nikaenda nikakaa. Mwingine ndiye anakuja namwambia, bwana, unajua uliyemtoa ndio Pastor Mbaga. Ah, ndio yeye. Akaja mtumishi wa Mungu, kiti chako ndio kile pale. Nikanyanyuka, lakini hakuniacha yule jamaa, ni Tarime, hakuniacha, akanipa hapa hapa hapa. Akaniambia siku nyingine na wewe uvae tai. Yaani kwa lugha nyingine usituchanganye hapa. Mungu ana namna yake. Mungu atusaidie sana. Nyenyekea, shuka. Haleluya. Na sehemu nyingine ambayo itakufundisha kunyenyekea, kaifanyie kazi. Ukisikia tu meza ya Bwana imetangazwa, ndio wakati wako wa kupractice unyenyekevu. Ile imetangazwa hapa. Acheni tabia ile ya kuoshana miguu kwa kujuana. Unaweza kuangalia fulani yuko wapi? Yule pale. Nenda kamuoshe miguu mtu ambaye hatakupa shukrani, mtu ambaye hamtakaa kwenye meza moja kwenye vikao. Huo ndio unyenyekevu. Haleluya. Tena nikwambie, kama una kibarua wako na anasali kanisani, hiyo siku hiyo nimwambie bwana mdogo njoo. Utasikia ataanza bosi sijui, mwambie njoo. Unyenyekevu. Ikiwapendeza siku ya meza ya Bwana ile mmemaliza meza ya Bwana vizuri, ile kama ni mchana wake, nendeni kasaidieni wenye shida. Naomba tusimame nisome hili mkiwa mmesimama. Petro wa kwanza 5:5. Naomba vijana wote wa kanisa hili mnisikilize. Petro wa kwanza 5:5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Haleluya. Biblia ya mkoloni Good News imeweka maneno haya: in the same way you younger people must submit yourselves to your elders, and all of you must put on the apron of humility. Apron ni kale kaguo kanakovaliwa na wapishi. Anasema na nyie kavaeni hako muwe wanyenyekevu.
Vijana wetu wengi mmekosa baraka kwa sababu mzee wa kanisa alipokuita, mzee sijui ni shemasi au yeyote alipokuita, ulionyesha kakiburi fulani kanakuletea laana. Ukisikia mzee anakuita, ukisikia mzee anasema fanyeni hivi, fanya kwa unyenyekevu, ukijua hapo ndipo unapata neema. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kwenye maombi sasa. Maombi grupu la kwanza. Una rafiki, ni gumu kidogo hili. Una rafiki au mtu unayemjua, huenda hata yeye hajui kwamba wewe unajua, lakini unamjua, iwe ni rafiki, iwe ni mtu unayemjua mahala fulani, jirani, lakini anasumbuliwa na hayo matendo. Simeelewa nayo yasema eh? Usagaji na ushoga na mengineyo. Iwe hata ni jirani yako ama ni mtu unayemfahamu, ukimuona unamhurumia, unasema Mungu ungeingilia kati. Ninakuomba wewe uje hapa mbele tuombe kwa ajili ya ndugu huyo, jirani huyo, au mtu unayemfahamu ambao unasema yupo ambaye namfahamu ni jirani ama, lakini naumia nikimuona vile. Nataka Mungu afanye kitu kwa ajili ya mtu huyo. Sogea hapa mbele. Sitaki jina lake, wewe unakuja tu utamtaja moyoni. Bwana anajua. Tuombe kwa ajili ya hao ndugu zetu. Mwingine huenda hata hajui kwamba wewe unajua, lakini leo umeamua kuja mbele kwa ajili yake. Utamtaja tu moyoni, Mungu yeye anaona. Na siku utakaposikia amebadilika, usinyamaze kimya, nenda kamwambie tulikuombea, ili ajue ni nguvu ya Mungu iliyombadilisha. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe. Unilinde nisitengwe nawe. Tunaenda kwenye kundi la pili. Najua linaweza likawa kubwa pasitoshe hapa mbele, lakini utatembea kwa kadri itakavyowezekana. Unapambana katika swala la uchumi. Unapambana, unakuta mambo hayaendi. Leo tunahitaji hii habari, kiri baraka, kiri ushindi, baraka ya uchumi. Ninahangaika, nataka Bwana afanye jambo. Tembea uje hapa mbele na wewe pia. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu. Utakase, utakase katika damu. Ndugu zangu mliokuja hapa mbele, hofu ni roho. Naye leo Bwana tunamuomba aikemee roho ya hofu katika maisha yako. Ujasiri ni ufunguo wa kila kitu chema katika maisha yako. Bwana akuvishe ujasiri katika yote utakayofanya na kufanikiwa kwako.
Usichukue utukufu. Utukufu ni wa Bwana. Bila yeye sisi hatuwezi. Dunia imechafuka, lakini Bwana ni mtakatifu. Kwake tunapata utakaso na ushindi. Ninakuachia dakika chache. Fumba macho yako. Wale ambao wamekuja kwa ajili ya marafiki zetu na ndugu zetu, tumia huu muda kutaja lile jina la huyu ndugu ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana mtoe katika hizi roho chafu. Mwambie Bwana. Na wale wote ambao wamekuja katika mambo ya kiuchumi, mwambie Bwana, omba kwa dakika chache, alafu utakaposikia wimbo sitisha maombi yako ya moyoni, ndipo na mimi nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha. Fumba macho, piano iendelee kupigwa. Karibu sana wewe nami, nina furaha kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye sulubi. Baba, tumeleta mbele yako ndugu zetu, tumewataja kwa majina ndani ya mioyo yetu, ambao wana changamoto ya kukamatwa na roho mbaya ambao zinawavuta katika matendo machafu ya usagaji na ushoga. Hatuwezi kuwasaidia kwa nguvu zetu, kwa kuwa hii ni vita ya kiroho, tunawaleta katika mikono yako. Baba, kuna watu wamekuja hapa mbele kwa niaba ya ndugu hao, wanawafahamu kwa majina, wametaja majina yao ndani ya mioyo. Ile nguvu ya maombi ya umoja ikaende ndani ya mtu mmoja mmoja aliyetajwa leo na kuvuruga roho ya machafuko ndani ya mtu huyo na kumvuta na kumleta katika barabara ya mapenzi yako. Ninakutukuza maana una njia nyingi za kuwaokoa. Okoa kizazi hiki. Tunaomba ulinzi kwa watoto wetu wanaosoma katika mashule mbalimbali, walioko mabwenini. Kuna mawakala wako huko. Baba, linda watoto, walinde watoto. Wengine wako majumbani, wale ambao wanaishi nao, wengine ni mawakala. Linda watoto. Malaika wa ulinzi akawe na kila mmoja. Nami naleta ombi hili kwa ajili ya watoto wote, ya kwamba jeshi la malaika likaongezeke, na yeyote mwenye nia mbaya ya kuwafundisha watoto matendo hayo machafu, Baba, ukaingilie kati kwa kusababisha jambo lolote ambalo litaleta ulinzi kwa yule mtoto. Lakini naomba kwa ajili ya vijana, wapo wakati mgumu, uchumi mgumu, wanajikuta wengine wanajaribiwa kuingia humo kwa sababu ya kutafuta fedha. Naomba ukawakumbushe utu wao ni bora kuliko pesa. Naomba ukawakumbushe uliwaumba kwa thamani. Naomba ukawakumbushe hukulipa fedha ili waokolewe, bali ulitoa uhai wako. Iweje leo wauze utu wao kwa sababu ya pesa? Baba, waokoe vijana. Naomba kwa ajili ya watu wazima, wako wengine ambao wanapitia matokeo hayo. Baba, wewe ndio unayeweza kuwatoa katika laana hiyo. Uliangikwa msalabani ili tuokolewe kwa laana ya Torati, tuokolewe na laana ya Torati. Naomba ukatusaidie, ukaokoe yeyote ambaye anapigwa na laana kwa sababu ya matendo haya. Damu ya Yesu ikaondoe laana hiyo. Nami nanyoosha mkono wangu juu kwa ajili ya kutano hili na wote wanaotazama, ya kwamba baraka ya uchumi ikawe juu yao. Baba, unajua ndani ya moyo wangu kwa dhati natamani wacha Mungu wamiliki uchumi. Wengine shetani ameshambulia biashara zao, wengine shetani ameshambulia kazi zao. Leo kwa maombi haya, kila kizuizi cha uchumi kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wakipata fedha ndipo magonjwa yanakuja. Baba, hayo magonjwa yakatiliwe mbali kwa jina la Yesu Kristo. Ukawakweze watoto wako kwa neema yako. Lakini tumejifunza hapa, kiburi kiondoke, hofu iondoke, wasibweteke kwa mafanikio ya muda, wafundishe kupambana zaidi. Na ikiwa kuna mgonjwa katikati yetu, mpatie uponyaji, aondoke akiwa amepona. Ikiwa kuna mtu anaomba kwa ajili ya ndugu yake aliyeko mbali, nguvu yako ya uponyaji ikawafikie. Yeyote aliyekanyaga ibada hii ya leo asiondoke kama alivyokuja, aondoke na baraka. Na anavyoingia kazini siku ya Jumatatu, kila waliokuwa wanamtazama vibaya watetemeke mbele yake, maana amekuja na nguvu ya Mungu mkuu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.